For the public consumption. Gentleman is here.
Ni kupitia Get Rich or Die Trying debut album ya rapper 50 Cent, kwa kile ambacho alikitayarisha zaidi ya miaka 20 iliyopita, bado ana mengi sana ya kujivunia, na hii ni kutokana na baadhi ya kazi ambazo zinafanya vizuri. And kwenye album hiyo kuna single inaitwa In Da Club. Kazi rapper 50 Cent tangu mwanzo ama zamani sana alisema kuwa ndio wimbo ambao mpaka kesho utazidi kumwingizia pesa. Ni wimbo ambao kwa nchini Marekani unasikizwa sana upande wa streams, lakini pia hata upande wa radio airplay, na ni classic song. Sasa kazi imeweza kuweka rekodi nyingine upande wa nyimbo za hip hop kwenye videos, na hii ni baada ya In Da Club single kutimiza watazamaji bilioni 2 upande wa YouTube. Wimbo huu ulitoka Januari 7 mwaka 2003 na mpaka sasa tunaweza kusema ni takriban miaka 21 tangu kutoka kwake. Hiyo ilikuwa ni audio, lakini video ilitoka mwezi mmoja uliofuatia na kuwa na mapokezi makubwa sana. Sasa kitu ambacho unapaswa kufahamu tu ni kuwa ukiingia YouTube kwa search video ya In Da Club utaona kuwa imetoka miaka 14 iliyopita, lakini hii ni kutokana kuwa YouTube ilianzishwa mwaka 2005 rasmi na ilianza kuchukua muda sana kwa kupata upanuzi upande wa watumiaji kwenye mataifa mbalimbali. So kwa zamani content za wasanii walikuwa wakitegemea media, hasa upande wa TVs, and miaka 2008 2009, so kazi ndio ikiwa imepandishwa rasmi upande wa account ya YouTube. So views bilioni 2 ndani ya miaka 14 tu, yani sio kwamba video hii ilipandishwa YouTube kwenye kipindi ambacho audio ilitoka kupitia album husika, pana ni kipindi ambacho YouTube walikuwa wamekwisha kupata ukomavu wa watumizi kiulimwengu. So rekodi ambayo kwa sasa 50 Cent kupitia In Da Club ameiandika ni hii, ndio wimbo ambao una watazamaji wengi upande wa nyimbo za hip hop zilizotoka miaka ya 2000. So hii ndio inashika nafasi ya kwanza, lakini bado inatengeneza historia kwenye kazi chache za rap ambazo zina watazamaji wengi sana, kwani ukifanya hata comparison na Drake, Eminem na wasanii wengine, unaona kabisa ni list ya wasanii wachache ambao wana kazi ambazo zimeweza kwenda makilomita kama hivi. Kitu kingine ambacho unapaswa tu kufahamu ni kuwa licha ya kazi kufanya makubwa, haina tuzo ya Grammy. Ilikuwa nominated mara mbili kwenye tuzo za 46 za Grammy kupitia Best Male Rap Soul Performance na Best Rap Song, lakini kufanya maajabu yote. La upande wa video husika ilikuwa nominated na kushinda kwenye Best Rap Video and Best New Artist kwa mwaka 2003 kupitia MTV Video Music Awards. Rekodi zingine kubwa za In Da Club ambazo zimeweza kuiandika ni upande wa Billboard ipo kwenye rank ya 24 kwenye kazi bora za hip hop, na Rolling Stone walitaja tangu mwanzo kwamba inashika nafasi ya 13, huku mwaka 2010 wakairank kama miongoni mwa kazi 500 bora, yani greatest songs of all time, huku ikiwa imeshika nafasi ya 448, na ndio kazi ambayo 50 Cent kupitia Super Bowl Halftime Show mwaka 2022 Februari 13 alitumbuiza. So hii ni rekodi nyingine, na yeye mwenyewe aliweza kureact upande wa Instagram kwa kushare screenshot na kuandika tu kwamba "This is nothing after that last post something I'm going to Ben Alley, this is too much." Yani tayari alikuwa na mock P Diddy, so akasema kwamba yani kwa makubwa kama haya sio kitu sana, yani sio big deal na wala hashangazwi kabisa. Hii hapa ni SnS Management.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.